Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watizamaji wa Shehe Katoto TV, karibuni sana katika kipindi chenu cha wema ambacho kinakuwepo kwa kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na mtangazaji wenu si mwingine ni yule yule Shehe Ali Muhammad Salim. Leo nazungumzia kuhusu huu wema ambao mtu anajitolea anakuwa mwema kama mfano wa mitume, lakini kwa kweli yeye wema wote anaoufanya ule, basi kuna watu ndani yake wanakuwa wanamchukia na wanamuona si chochote si lolote, wakati huyu mtu anakuwa yuko vizuri kabisa katika wema wake anaoufanya. Huyu mtu anakuwa anajitahidi kwa mazingira yote biidhnillahi mashallahu, anajitahidi kwa hali na mali na kujitolea katika kufanya wema na kujitolea katika kusaidia katika mazingira yote unayoyajua wewe ya wema, ambao anajitolea na kufanya wema, na vile vile anatafuta hasa katika watu kuwasaidia, na hasaidii yeye kama Waislamu tu, yaani anasaidia rika zote na mipangilio yote. Lakini hapo hapo kinachompata mtu huyu kwa kweli ni kitu cha kusikitisha, na ndio maana ukaambiwa wewe fanya wema uende zako, usingoje shukurani. Ufanye wema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usifanye wema kwa ajili ya hawa watu tu wakuone au vipi. Na ndio maana majungu yakaanza, inaanza fitina ndani ya wema anaoufanya. Kwa kweli kuna watu ule wema anaoufanya kwa kweli wanauchukia kabisa, na tena wanauchukia kati yani na vile wanavyomchukia, wanataka hata yule mtu aondoke hapa ulimwenguni kutokana na ule wema aliyoufanya, na wanasema si chochote si lolote, kwani wale ni watu ambao ni wabaya na ni watu ambao wana nafsi mbaya kwa kweli, wana yale mambo ya kifirauni kabisa, yaani mtu anapojitolea, lakini wao sasa wanamtilia majungu yaliyokuwa sio. Sasa tuelewe jamani, katika hii dunia kwa kweli ina mambo mengi sana, na ndio kama haya yanayotokezea. Wewe unafanya wema kadri ya uwezo wako kwa nia safi kabisa, lakini kuna baadhi ya watu wanachukia wema wako ambao unaofanya. Na hapa inaonesha katika sisi hapa tulioko duniani tujitahidi, na kadri tunavyojitahidi, ili ujitahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usifanyie kwa mtu ambaye akuone, kwani Mwenyezi Mungu ndio kila kitu ambaye anayelipa malipo yote. Mazuri analipa yeye, mabaya analipa yeye. Kwani utapojitolea wewe kufanya wema kama huu ambao uliokuwa unafanywa, lakini yeye hawa watu wameanza kumtilia majungu, wakaanza kumtilia fitina, wakaanza kuzungumza maneno ambayo hayafai kabisa, hata katika jamii wanamtilia fitina, wanamtilia yani kumharibia kabisa. Katika makundi ya watu wanakuwa wanazungumza kama yule bwana, ule wema anaoufanya tu kujificha, yule ni muovu mbaya kabisa, hana lolote. Kwa kweli haya yapo duniani, na ndio dunia ya watu hii tulionayo sasa hivi. Kwa kweli wewe na kinyume chake, hata uwe muovu kama Firauni, basi kuna watu watakupenda wewe, kwani wanaweza wakasema kama huyu ni kiongozi nzuri sana, na kumbe unafanya maovu kama Firauni, lakini watakupenda, kwani watu katika yale maovu unayoyafanya ndio wao wanapatana yao kufanya mule mule. Sasa kwa kweli katika dunia yetu, wewe jitahidi kufanya wema na utegemee kulipa kwa Mwenyezi Mungu, kwani unaweza wewe mwenyewe binafsi ukaoa na ukakaa vizuri na mke wako na Mungu akawapa watoto. Baada ya kusha kuwapa watoto watano, sita, lakini ndani ya wale watoto unavyowalea wewe kwa wema na mapenzi makubwa sana, katika watoto wale wale sita, basi wengine watakuwa wabaya wako wewe. Hii ndiyo mfano ambao tunauona hapa jinsi ilivyo. Na wale wabaya wako ambao watakuwa wamepinda, basi wao watakuwa wewe wanakutakia mabaya ili uondoke, ili waanze kugawana kwa kile kilicho.
Kwa kweli haya tujitahidi sana tu kufanya wema na kutegemea kwa Mwenyezi Mungu kupata malipo, lakini kwa binadamu kwa kweli ni wachache sana wenye shukurani ambazo watarejesha za huu wema. Na vile vile ambao huu wema unaofanya watu ndo kama hivyo wanatia majungu. Na haya kama hii damu yako ambayo umeizaa kabisa ni damu yako, yani watoto wako umewazaa vizuri, umewasomesha vizuri, unawapenda, una mapenzi makubwa, unawafanyia wema mkubwa sana, lakini hatima yake wale watoto wanakuwa na tabaka mbili. Tabaka moja linakuwa ni la ukweli na la kusamini wazee wao, lakini tabaka jengine linaanza tafrani ili kukuona wewe baba huna maana yoyote. Wanaona kama wao kutokana na ule ubaya walionao kwako wewe, kama unawaekea usiku, wanakufanyia kila mbinu ili wakuondoshe, ili wakae wapate zile mali. Kwa kweli sasa hivi katika hii dunia tunatakiwa tuwe makini, na katika wema tunaofanya tufanye kwa nia safi na tumuelekee Mwenyezi Mungu, kwani tutakapomuelekea Mwenyezi Mungu itakuwa tumeshinda. Na vile vile tutakapomuelekea Mwenyezi Mungu, hata wale ambao watatokezea watakuwa na fitina za kukufitinisha wewe, watakuwa na fitina za kukuzungumza wewe ubaya, kwani wakati wewe umesimama na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hatoweza kuwapa nguvu wale, wewe utashinda kutokana na ule wema wako. Sasa tujitahidi katika wema tunaofanya, tuufanye kwa ikhilasi kabisa na tuufanye kwa hilasi kabisa, ili Mwenyezi Mungu achukue yale mema tunayoyafanya na tunayowafanyia wenzetu, ili Mwenyezi Mungu atulipe, ili wale ambao wakorofi wanaofanya yale fitina zao kutaka kukuharibia zisije juu fitina zile. Na vile vile hata kama ni watoto ambao unawalea wewe mwenyewe na umewazaa, basi wengine huwa wanageuka, lakini wewe usiache kuwafanyia wema watoto wako, isipokuwa Mwenyezi Mungu wewe ndio mlinzi wako na ndiye atakaye kulinda na kila zile shari na kila zile balaa, lakini wewe usiache kufanya wema. Hii ni mfano wa kueleza kama ufanye wema hata uwe kama mitume, lakini hutopendwa na wote kutokana na wema wako, na vile vile watu watazungumza, hakuna chochote, yule ana yake tu anayoyafanya na pale anajifichia, kwani huu ndio ulimwengu ulivyo na hii ndio dunia ilivyo. Lakini sasa sisi tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tutarajie kulipwa na Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ameshaahidi mtu mwema lazima atamlinda kwa kila shari, na hata wale watakaozungumza watazungumza tu, lakini haitokuwa athari yoyote kwa wao, bali wewe umesimama na Mwenyezi Mungu, basi utashinda. Kwa kweli, ndugu zangu, wazee wangu, wanangu, na wasihi sana, tunapofanya wema tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tusifanye kwa ajili tupate watu watuone au tufanye tupate malipo kwa watu. Hakuna watu hawawezi kutulipa chochote na watu hawawezi kutupa thamani yoyote, isipokuwa wewe ukifanya ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi pale thamani yako ya wema utaiona. Na vile vile hata hawa wanaokufanyia ubaya, basi wao ubaya wao utawarudia wenyewe, kwani wewe umesimama na nguzo ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa kweli huo utakuwa ni wema mkubwa sana unaofanya, kwani karne tulionayo unafanya zuri linaonekana baya, na lile baya ambalo linafanywa basi wengine ndio wanafurahia, kwani pale wao ndio wanapata yao, ili wanafurahika kwa yale mambo yao yalivyo. Tujitahidini sana na ujumbe huu mnapoupata, tuelezane, tusimame katika nguzo ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na tujitahidi sana kufanya wema Njia zote, na tujitahidi tusitetereke katika wema wetu ambao tunaofanya, hata tukapata fitina za aina gani, hata tukazuliwa maneno ya aina gani, kwani hayo maneno yapo. Hata kiongozi wetu wa dini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikushapewa majina chungu mzima wakati anasimamia dini yetu mpaka ikasimama seuze sie. Basi sisi hayo maneno tutakayoambiwa, yule anajifanyisha wema si mwema, wewe yasikushike yale wala usiyashughulikie, kwani hayo yapo tangu enzi na enzi. Mtume wetu vile vile kafika mpaka kuambiwa yeye aktar, ikafika yeye kuambiwa mchawi, yaani yote hayo kaambiwa, na alikuwa anapigania kusimama dini yetu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na imesimama na itaendelea kusimama. Basi na wewe unayefanya wema usiogope, na wala usiogope hizo fitina. Fanya wema wako kati ya uwezo wako, mwelekee Mwenyezi Mungu, ndiye atakayekulipa kwa wema huu ambao umejitolea kuufanya. Kwani unaweza ukawa na watoto wako wenyewe wakaanza kukugeuka, na watoto wale wengine wakawa wamepinda, wakaanza kufanya mambo ambayo sio, na wakataka uondoke wewe ili uwape raha, kumbe hawajui kama wanakosea. Lakini kwa kweli tujitahidi, na wewe jitahidi katika mstari wa kufanya wema, na Mungu atatusaidia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.